Bana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend kati ya Kajala pamoja na Harmonize muda huu?
Bwana, nimekiona na hii ni kupitia kwenye ukurasa bwana wa Snapchat ambapo tumeweza kuona mwanadada akiweza kuruka live akiwa ndani ya mjengo wa Konde, wanaita Konde Village.
Ndio. Ndio. Konde Village pale ya mtu mzima Harmonize Manenga jeshi tena.
Yeah. Yeah, hasa story kubwa imekuwa ni kwamba kwa nini ameweza kuonekana pale lakini bado hawajaweka mambo yao official.
Ndio.
Ni kitu ambacho kiukweli kimeweza kuzua maswali mengi sana kwa watu, especially mashabiki wa Harmonize pamoja na Kajala.
Ndio. Ndio.
Kupitia kwenye comment section wengi wamekuwa wakijiuliza what's happening, tunaomba utuambie kuna nini kinaendelea, mmesharudiana, wengine wanatoa pongezi.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo mashabiki wameendelea kuyasema kupitia kwenye hiki ambacho wameweza kukiposti muda huu.
Ndio. Ambacho kimeweza kuhappen muda huu Snapchat pamechafuka.
Yeah.
Kabla tuzokwenda mbali bwana, weekend hii tunaweza tukasema Mwanza ni moja kati ya jiji ambalo lilikuwa busy sana eh.
Yeah, nchi nzima tunaweza kusema macho na masikio yote yalikuwa Mwanza.
Ilikuwa Mwanza. Lakini pia msiba ambao umeweza kutokea Mwanza pia ni moja kati ya msiba ambao pengine umeweza kuondoka na furaha za watu ambazo walikuwa nazo weekend hii. Tunajua mwanadada Salia, moja kati ya warembo ambao alikuwa ni makeup artist kule Mwanza, ameuawa na aliyekuwa mmewe.
Ndio.
Umekutana na taarifa hiyo?
Yeah, taarifa hiyo nimekutana nayo hapa tuseme tunaweza kutoa pole kwa familia ambayo imeweza kuondokewa na mpendwa wao.
Ndio. Ambayo imekutwa na msiba huo eh. Ndio.
Lakini pia cha kuongezea hapa ni kwamba watu inabidi tu wa kweli hususan kwenye masuala ya kimahusiano ili hususan kwa wale tu wenye ndoa kwanza.
Ndio. Ndio, ndio.
Hii ni special kwa wale wenye ndoa, wale ambao hawana ndoa isiwahusu kwa sababu hawawezi kuelewa kile ambacho tunakiongea.
Ndio. Sawa. Kinazungumzwa hapa eh.
Kwa hiyo kikubwa wanandoa tunapenda kuwashauri kwamba waaminiane lakini pia kuheshimiana na wafanye mambo ambayo kimsingi yameruhusiwa katika ndoa, na taarifa au kuwasiliana kuwe kuna umuhimu zaidi ili kisije kutokea tena kitu kingine kama ambacho kimeweza kutokea weekend hii, kitu cha huko Mwanza.
Ndio. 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 Taarifa za mwanzo zinadai kwamba amemiminiwa risasi 7 na zote amemiminiwa kwenye sehemu za kichwa eh.
Ndio.
Lakini pia kikubwa ni kwamba hii haikuwa mara ya kwanza, amekuwa akimpiga sana. Kwa taarifa za ndugu wa karibu, amekuwa akimpiga sana Sara, na kikubwa sio tu kuwa anampiga, kuna siku ambayo aliwahi kumpiga na kitako cha bunduki na akawa amemwambia kwamba kuna siku nitakumiminia risasi zote hadi ziishe kwenye bunduki.
Ndio.
Ndicho kitu ambacho kimeweza kuelezewa na ndugu zao. Mange Kimambi anakuambia Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza wakahusishwa moja kwa moja na tukio hili.
Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alikuwa na show hiyo siku ambapo alikuwa akifanyia pale The Cask.
Mwanza the Cask. Ndio.
Sasa kuna tetesi au kuna taarifa ambazo zinasemekana kwamba mwanadada huyu aliwahi kutoka kimahusiano pamoja na Diamond Platnumz.
Na Diamond eh.
Lakini taarifa ambazo hazijathibitishwa, sio rasmi, ni watu tu ambao wameweza kuzitoa.
Sio rasmi eh. Tunaweza tukasema hazijawa processed.
Kwa hiyo watu wamejaribu kuhusianisha tukio liliweza kutokea na hiki ambacho kilikuwa kikiendelea pale Mwanza, hususan The Cask.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alikuwa pale. Wengi wanasema alikuwa ni mtu wake wa zamani. Kwa hiyo kile kigezo cha yeye kusema amekwenda kuangalia mpira, tukumbuke kwamba hiyo siku ni siku ambayo ilikuwa busy sana kwa sababu ilikuwa ni kulikuwa kuna finali pia ya UEFA Champions League ambayo mwanadada yule katika utetezi wake kutokana na maelezo ya ndugu zake aliweza kusema kwamba alikwenda kufuatilia mtanange ule ambao ulikuwa ukionyeshwa DStv.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama mtazamaji anakumbuka ile mpira ambao ulikuwa ukianza saa 4 kama na robo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka kufikia saa 6 mpaka saa 7 hapo kasoro.
Kwa hiyo mechi inaenda takriban mpaka saa 6 fulani hivi. Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweza kurudi nyumbani muda ule. Lakini pia tukumbuke kwamba hiki ambacho wanakihusianisha na Diamond Platnumz ni kwamba Diamond alikuwa muda huo akipiga show.
Stejini. Kwa hiyo ni maneno tu ya kutengenezwa.
Alikuwa stejini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havihusiani kabisa.
Watu wanataka kujifanya na connect dots kwa sababu Diamond alikuwa Mwanza na mrembo ameuawa na vitu fulani kama hizo.
Yeah. Kingine ni kutaka kuharibu labda picha na brand ya Diamond Platnumz kwamba wanajitahidi kuendelea kumshusha, lakini ni moja kati ya vijana wanachapa kazi na kufanya vizuri zaidi kwenye music. Lakini pia kwa upande wa mapato ya serikali kama ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuthibitisha ile siku ya Jumamosi, ni moja kati ya watu ambao wanachangia kiasi kikubwa sana cha mapato wa serikali.
Ndio.
Kwa hiyo kwa lililotokea kimsingi naweza kusema kutokana na hizo facts kwamba Diamond Platnumz muda ule alikuwa, na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz aliweza kupiga show ya masaa 4 bila kusimama, na show yake ilianza saa 6 kama ambavyo Tulikuwa tunafahamu.
Ya. Ndio.
Kwa hiyo hiki ambacho watu wanajaribu kukihusianisha ni kitu ambacho hakihusiani na hakina ukweli wowote.
Yeah. Ni kitu ambacho hakihusiani. Na kikubwa pia moja kati ya kitu ambacho Diamond mwenyewe aliwahi kukiimba kwenye nyimbo ya muziki gani pamoja na Naomi Mitego, anakwambia mtu wenye matunda ndio huwa anapigwa mawe.
Yeah, na siku zote unapigwa mawe, ndio.
Kwa hiyo si rahisi mtu kuja kumshambulia Juma ambaye yuko mtaani au kumshambulia Baraka au kumshambulia mtu mwingine.
Yeah,
Ni lazima amshambulie Diamond Platnumz, mtu ambaye anajulikana, ili kuweza kumharibia brand yake ambayo ameweza kuitengeneza kwa takriban miaka 12 up to this time around.
ndio. Ndio.
Sasa kikubwa tukiachana na hiyo issue ya SALIA, tuje kwenye issue ya Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa. Tutegemee nini hapa kati ya Kajala pamoja na Harmonize, kwa sababu wameanza kutuonyesha tena mahaba yao kama ambavyo ilikuwa awali, na watu wengi hawakuamini kitu ambacho kimeweza kutokea.
Hapa kwa sasa tutegemee tu vitu vikubwa vikubwa zaidi.
Ndio.
Kama Harmonize mwenyewe ambavyo amewahi kuthibitisha na kusema endapo kama atarudiana na Kajala basi atafanya juu chini au atafanya kazi kwa bidii sana.
Na Kajala. Ndio.
Sio tu siku za nyuma amekuwa akisema hicho, lakini mara kwa mara amekuwa akiendeleza kusisitiza hili.
Ndio.
Hata juzi juzi tumeona akiweza kuposti video, lakini pia akisindikiza na caption kwamba ni Harmonize wife, lakini pia na meneja wake.
Na meneja Na Kajala hakuweza kufuta komenti hiyo kwa kumaanisha kwamba tayari ni wife wake na ni meneja wake kama ilivyo.
Kwa hiyo ya kuweza kuifuta. Kwa hiyo ya ndio. Kwa hiyo kitengo hiki ambacho Harmonize ameweza kumpatia Kajala ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kusema vinaweza kumfanya afike mbali zaidi, kwa sababu atakuwa akifanya kazi wakijua kwamba ni kazi ambayo italeta impact kwa ajili ya watu wote wawili, ya kwa ajili ya familia, lakini pia kwa ajili ya mahusiano yao wao kama wao.
Nafasi kubwa pia. Kwa ajili ya familia tunaweza tukasema.
Kwa hiyo hatutegemee mambo makubwa, na tayari Harmonize alishawahi kusema kwamba sasa hivi kichwa chake kimetulia na watu wategemee ngoma juu ya ngoma na hits juu ya hits kama ambavyo ya
Ndio. Ina maana ataenda jikoni na ataweza kupika chakula safi na kuwaletea mashabiki kutokana kwamba hana kitu chochote ambacho kimemzonga hapa katikati.
ndio.
Umeona kati ya watu ambao wako free this time around, yuko free from stress na vitu fulani kama hizo. Tunajua the way ambavyo amelilia sana penzi la Kajala. Usiku wa jana Harmonize alikuwa kasino akiwa na mtu mzima Stan Bakora, mmoja kati ya watu ambao wamefika hadi hatua ya kuprint t-shirt kwa ajili ya kumplease Kajala aweze kurudi kwa Harmonize. Pengine this time around baada ya kufanya kazi kubwa mtu mzima Stan Bakora anaanza kula matunda au ndiye chawa mpya ambaye anakuja kuziba nafasi ya Chibaba.
Mi nafikiri ni kwa sababu tu ya kile kitu ambacho tuliona amekifanya kwa ajili ya Harmonize, na kitu chenyewe kilikuwa ni kupigia debe yale mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala yaweze kurejea.
Ndio. Ndio.
Tunafahamu kwamba Stan Bakora amekuwa ni rafiki wa karibu wa Kajala, na tukumbuke kwamba kipindi hiko ni kwamba Kajala alikuwa amemblock Harmonize na Harmonize alikuwa katika juhudi za kuweza kuomba msamaha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo kila ambacho alikuwa akikiposti au akikisema kupitia kwenye peji yake kilikuwa kiweze kumfikia direct Kajala. Kwa hiyo uwepo wa watu kama kina Stan Bakora uliweza kusaidia kuchukua zile taarifa na kuweza kuzileta huku, na hatimaye tumeweza kuona mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tumeweza kuona wawili Stan Bakora pamoja na Harmonize ni kama kumshukuru, lakini pia kumpa zawadi kama ya uchao ambao walikuwa nao wa Chibaba.
Ndio.
Sasa ndio tutamuona nao huyo.
Sawa sawa, hichi ni kitu kikubwa kabisa. Tuendelee wote mpaka kwenye next video. Mwishoni mwa video usisahau kutoka maoni yako comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma.